Asifiwe. Atĩ mbeũ ya Ngai ndĩkaga atĩa?
Yumaga.
Ndĩngĩũma ona kũngĩgĩa riũa rĩhana atĩa, mbeũ ya Ngai gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩũma. Ona muoka kũmĩkunya atĩ nĩgetha ĩhuke, no kũrĩ gundũka kĩndũ kĩngĩ. Bwana asifiwe. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩkoma, tondũ nĩ hande na ũriri wa thamaki wa matu-inĩ. Bwana asifiwe. Tũrathiĩ kwĩ matangatho na harĩa ngwĩhia mũndekere. Bwana asifiwe. Wĩrĩhia rĩa mbere ti mahĩhia, mahĩhia nĩ gũcokera. Bwana asifiwe. Nĩ tũgũthiĩ kwĩ matangatho ĩcoro matũũra-inĩ, na ũrĩa ũgũkorwo na matangatho ahoere kiugo, na Ngai wa muoyo mũrathima na sadaka. God bless you sana.
Pigia kina mama makofi mazuri.
Asante sana.
Jamani, tupige kina mama makofi mazuri. So wametupeleka vizuri. Wametupeleka vizuri.
Kabisa.
Ni nani ahisi ya kwamba ameweza kubarikiwa kwa ishara ya mkono?
Wow.
Sasa ile kitu nimeona mchungaji, mama anakatanga kutuimbishia.
Ehe. Ehe.
Bwana asifiwe.
Kurega kurega maregaga ĩ. Ehe.
Na kwa sababu hiyo kikundi cha Praise and Worship naona tunataka akina mama tafadhali.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wamama, kwa maana kama mtu anaweza kuja siku yao na aimbishe hivyo, tunataka ndiposa tuweze kuvuta watu wengi.
Ehe.
Karibuni akina mama kwa kikundi chetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesahau na ile baba mamangu atakuja mahali hapa, muulizwa kama mlisalimu salamu zenyu zilifika, mtasema hapana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeambiwa nisalimie kanisa ya Mungu, nilikuwa home na Mungu awabariki sana, lakini sijaletiwa mama down.
Amen. Amen. Eh.
Amen. Tupigie Asha makofi mazuri. Kwa maana tulipokuwa tukizungumza tulisema ya kwamba hayupo pamoja nasi, lakini lazima atatupata tukiendelea. Anashukuru kwa sababu wakati wote tuna kitu kinaendelea, huwa anajaribu lazima akaweze kuhudhuria. Bwana asifiwe. Pia tumpigie makofi mazuri kwa sababu ya hilo. Na yule ambaye alikuwa asome matangazo ameweza kuniomba nikaweze kuyasoma, na kwa sababu ni mama yangu, maombi ya mkubwa ni mwelekeo. Bwana asifiwe. Ombi la mkubwa huo ni mwelekeo. Praise the name of the living God. Ile siku unasikia mtu akoja yako akikwambia naona ufanye hivi, kuna kitu ameweza kuona. Akikwambia usipite kwa hii njia, huo ni mwelekeo. Inaweza kuwa ombi lakini ni mwelekeo. Kwa hivyo vijana, natumai mnaweza kupata mambo na litakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hivyo nitasoma matangazo kwa kifupi kama yafuatayo, ikiwa leo ni tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2024. Ni kwamba fellowship hapa kanisani inaendelea on Tuesday, na on Wednesday fellowship ya wazee pia inaendelea hapa kanisani. Kisha niseme sana tutakuwa na worship experience. Kwa hivyo baada ya ibada natumai kikundi cha praise and worship tutaweza kusalia nyuma kama vile tuliweza kutangaza. So sitarajii kuona kikundi chote cha praise and worship wakienda pamoja na akina mama wanne kama vile tumesema. Lingine niseme kwamba our calendar of event 2024 imetoka. Our calendar of event imetoka. Kwa hivyo mipangilio yetu ya huu mwaka kalenda imetoka, na pale kwa bodi iko pale hivyo. Kwa hivyo ukitaka kujua matukio na asante. Kwa hivyo nikizungumzia kalenda hivi ndio inakaa. Hii ni siku leader of service na event ile kitu tunayo hiyo siku na mkesha ambao tunao na Tuesday, na imeanza kazi kwa maana siku ya Jumanne tuliweza kuwa na open air pale na ilikuwa mzuri sana, wale ambao waliweza kufuatilia na wale ambao walijitokeza. Bwana wa amani aweze kuwabariki sana. Kwa hivyo kama ni akina mama, wazee, vijana, ukienda kuangalia pale utaweza kujua programu inakaaje. Ndiposa ile siku yenyu inakaribia, mkikaribia ama kuna mambo tunapanga, sisi wote tukue tuko tunafahamu kile ambacho kinaendelea. Bwana asifiwe. Hivyo chukua wakati wako uangalie pale na litakuwa ni jambo nzuri sana. Kisha ni vizuri nikaweze kusema ya kwamba kanisa letu tumeweza kufungua chaneli letu la CFTC Christian Fellowship Trust Church Ruai. Ndiko na channel yetu pale YouTube. Kwa hivyo hizi video zote tutakuwa tukichukua, ukifungua pale utaweza kupata mahubiri yote. Kwa sasa hatujaweza kuweka yote, lakini kufikia Jumatano zile video zote tunachukua za kule nje, mikutano ya hapa kanisani, mahubiri, Tutakuwa tunayapata pale ndani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile wakati mtu anafuatilia, tupigie Mungu makofi mazuri. Kuna watu ambao wako mbali wamekuwa wakiuliza tunaweza kupata wapi mahubiri, tufuatilie wapi? Kwa hivyo pale YouTube ukiingia utafute Christian Fellowship Trust Church Ruai, utatupata pale, mahubiri yetu utayapata pale. Kila kitu ambacho tunasema hapa kanisani, mahubiri ya vijana kule nje tutakuwa nayo, video zote tumechukua, hakika tutaweza kuzipata pale ndani. Ukitaka kudownload ziko pale. Bwana asifiwe. Sio ni hatua mzuri. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hilo. Kisha niseme ya kwamba nilikuwa nimetangaza mara tatu imepita kwamba tumealikwa na kanisa letu la Manyatta. Kuna mtu anakumbuka? Kuna mtu anakumbuka tulisema tulialikwa na kanisa letu la Manyatta? Tukasema ni vizuri, je, mchungaji, huenda tunasomanga tu inaisha, ni program ya kanisa, matangazo lazima tuyasome alafu hiyo inaisha. Kwa hivyo nilisema ya kwamba waliweza kutualika, wako na mchango pale kanisani, na kwa sababu jukumu letu ama kazi yetu ni kuhakikisha kwamba kazi ama neno la Mwenyezi Mungu linasonga mbele, waliweza kutuomba tukaweze kuwashikilia leo, wako na mchango pale kanisani. Natumai kuna vile umejiandaa tupoza tukaweze kuwashikilia, na sijui mchungaji tutakavyofanya, kwa maana ingekuwa vizuri kama tungeenda tuwapate wakimaliza ibada, tuende tushirikiane na kile ambacho tunaweza kukipata, wasione waliita wazazi wao, kwa maana sisi ndio wazazi wao, tukarudi tukanyamaza. Najua mchungaji atatuelekeza hapo, lakini ukiwa nayo mchungaji atatupia direction vile tutafanya hapo hivyo. Nimalize na kusema ya kwamba revival tarehe 18 mwezi huu. Wacha hii Sunday inakuja, hiyo Sunday nyingine baada ya ibada tutakuwa na revival hapa kanisani. Kwa hivyo tukimaliza ibada tutakuwa na ibada ya ufufuo hapa kanisani jioni, na akina mama Jumapili ijayo wanaenda kutembelea mgeni wao Mama Jose, na kuna mgeni anaitwa Mama Jose, wanaenda kumtembelea. Kwa hivyo akina mama najua mtapangana, mtaweza kuzungumzana. Na kisha pia akina mama tarehe 18 hiyo sijui vile watajipanga, wanaenda kutembea kwa chairlady wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hayo mengi na machache, Bwana aweze kuwabariki sana. Tukaweze kuomba kwa sababu ya zaka na sadaka na kwa sababu yule ambaye anaenda kutuletea neno. Tusimame kwa miguu yetu tafadhali. Tuamini kisha tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, mfalme wa mbingu na nchi. Hakika muda na saa zingine Jehova tumenyenyekea miguuni pako tukisema ni asante kwa yote ambayo umeweza kuyatenda. Hakika tumeweza kuona wema na ukuu wako tangu tulipoingia mahala hapa. Kwa utu wema na ukuu wako Jehova Mungu, umeweza kutuzungumzia Bwana kupitia kwa mafunzo ya asubuhi, kwa morning devotion Jehova, kwa ushuhuda ambao umeweza kutolewa na watu wako Bwana, na kwa sababu ya ushuhuda ambao umeweza kutolewa na watu wako Jehova, na kwa nyimbo za sifa na kuabudu, hakika tumeweza kukuona Jehova Mungu. Tunapoenda kusikia kile ambacho umetuandalia siku hii ya leo Bwana, tunaomba ukaweze kuwa pamoja nasi, tufungue masikio yetu ya kiroho na macho yetu ya kiroho Bwana, tukaweze kusikia kile ambacho umetuandalia Mungu wa Israeli. Zipokee sifa na utukufu Bwana uketipo katika kiti chako cha enzi. Tazama mbele zetu Bwana, kuna kile ambacho kimeweza kutolewa na watu wako Bwana. Naomba yeyote ambaye ameweza kunyosha mkono wake Jehova, ikiwa tu ni kidogo tu cha kile ambacho ameweza kupata Bwana, kama sehemu ya kile ambacho ameweza kupata Jehova Mungu, ukaweze kubariki mahali ambapo imeweza kutoka, ndipo akaweze kupata ingine na zaidi Jehova Mungu. Wale ambao hawajaweza kupata Jehova, hakika tofahamu ya kwamba fedha na dhahabu zote hutoka kwako, ukaweze kuwabariki ndiposa wakati mwingine wakapata cha kusimama nacho Mungu wa Israeli. Ukifanya hivyo Jehova, hakika sifa na utukufu zitakuwa ni kwako. Tunaomba uzidi kuwa pamoja nasi hata mahali ambapo tumesalia Bwana, ukazidi kutuongoza, zidi kuwa kiongozi wetu. Tutakapofika tamati Bwana, tutaliinua na kuliabudu jina lako takatifu. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Kwa hivyo tukiwa tumesimama tu hivyo, kama mchungaji wetu ana jambo, tupigie mchungaji wetu makofi anapokuja. Tumpigie makofi mazuri jamani, karibu sana.
Thank you, thank you.
Amen.
Najua sasa tunaingilia mambo ya wenyewe. Nafikiri leo sisi wote tuko hapa na mzee, funguo imefanya nini? Kwa hivyo tutahudumiwa na wamama hapa siku ya leo. Kama vile tumeambiwa, tulikuwa tumesema ya kwamba watu kanisa letu la Manyatta wanatuhitaji siku ya leo kwa sababu kuna mchango wako naye, na nafikiri tusikie neno alafu baadaye tutowatoe, si ndio? Ili tukaweze kutuma mmoja wetu kaweze kukimbia mahali pale na akaweze kutusimamia. Anataka tumpigie anayetuletea neno la mchana wa siku ya leo. Naona watu wengi na mostly wa mama ni siku yao na wamechelewa na kuingia.
Na kwa hivyo sijui utawauliza ni kwa nini, sijui kwa nini hawakuweza kuhudhuria, lakini kwa yote ni vile tu nimesema ya kwamba tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote na mawazo yetu yote na bidii yetu yote ama na nguvu zetu zote. Kwa hivyo sometimes tumeona ya kwamba watu wanasema wanampenda Mungu na mioyo yao, lakini wamewekea mambo yao kibao mbele. Kwa hivyo wanaweka mambo ya Mungu nyuma. That is why unapata mara mingi hakuna mahali watu wanaenda. Praise the name of the Lord. Lakini wakati utajua kuweka kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, tunaweka mambo yetu yote kando kwa sababu kwa ajili ya kazi ya Mungu, tutajua mahali tunaelekea wapi. Tuunganishe mikono yetu pamoja, 1 2 3, tukaweze kumwalika anayetuletea neno katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Karibu sana Mama Kenyas, uwanja ni wenu siku ya leo, kaweze kutuletea neno la mchana wa siku ya leo katika jina la Yesu. You are most welcome.
Kwa msalaba nimepata kutoka katika
Tunaweza kuketi.
nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Bwana apewe sifa kanisa. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Rose Waithera Waithaka. Bwana apewe sifa. Huyo ndio mume wangu kutoka nikiwa msichana, sijabadilisha. Bwana apewe sifa. Tumepigana, Tumetoana mbali kutoka ujanani na Charles Waithaka, huyu ndio mzee wangu. Bwana apewe sifa. Huyo ndio bwanangu. Bwana apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa umbali huu ametuleta. Si kwa bidii yetu kuwa pamoja, kumekuwa na challenge, but I thank God tumekuwa tukizipita. Hata nyinyi vijana na encourage kwenda miaka 20 kwa ndoa si kitu kidogo. Bwana apewe sifa. Na sisi tumeweza na tumekuwa tukijaribu tu na tukiomba. Bwana apewe sifa. Hata kulea watoto imegharimu mkono wa Mungu. Nataka kusema siku ya leo kama hiyo familia, hiyo jamii tumeokoka. Mimi natoanga ushuhuda, hata nasema Kinyanjui hata akibackslide mahali yuko ameokoka. Kwa hivyo kubackslide kwake sijui. Bwana apewe sifa. Alafu huwa namuombea akienda kwa disco anashindwa kuiba. Akienda kukunywa pombe inamkataa. Nikamwambia kijana, una bahati. Umesaraudiwa na fence ingine kali sana. Ukifikiria kutenda hivi unakuta nilifika huko 2022 ukizaliwa. Haleluya. Before azaliwe mimi huwaga nafika. Hata marriage yake saa hizi nimefika huko. Haleluya. Kwa hivyo kijana Manu Breso hamuna bahati. Hivyo ndio hiyo boma iko. Nataka kusema hivi, katika nyumba yangu kuna kuanga na wachungaji mara mbili. Bwana apewe sifa. Mzee huwa anahubiri about kingdom na mimi huwa nahubiri about faith. Haleluya. Tunapatana kwa miujiza. Tukipatana huko tunashukuru Mungu. Bwana apewe sifa. Hata hawa watoto wanajua mzee ni kingdom na mimi huwa nahubiri about faith. Bwana apewe sifa. Juu sisi wote kila mtu aliitwa kivyake, lakini tukapatana. Haleluya. Nasemanga utafute ufalme wa Mungu kwanza na yale ingine utaongezewa. Bwana apewe sifa. Na mimi nasemaga amini Mungu hata ukiwa kwa desert maji itatokea huko. Haleluya. Na hakika imekuwa ikitokea, wanajua imekuwa ikitokea. Haleluya. Na sirudi nyuma. Kwa hivyo ukiniona mimi naitangwa mama wa imani. Haleluya. Nataka kusema siku ya leo, nataka kuhubiri kubadilishwa. Bwana apewe sifa. Being transformed. Haleluya. Kubadilishwa ni kusema nini? Bwana apewe sifa. I think kubadilishwa ni wakati unatembea ukienda hivi, unakutana na mtu anakupatia story yake, alafu ukisikiza ikiingia ndani ya moyo wako, unabadilika, unarudi hivi. Haleluya. Na unafuata huyo mtu. Haleluya. Wakati kila mtu alisikia neno la Mungu na akaokoka, huyo mtu alibadilisha mienendo yake. Bwana apewe sifa. Na akasema yeye ataungana na Yesu Kristo na kuwa akiakilisha ufalme wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Nilikuwa naona Mungu anatafuta mtu. Bwana apewe sifa. Mungu anatafuta mtu. Haleluya.
Juu wakati hata unatembea hivi kuna ufalme mara mbili. Kuna venye unasikianga hata kama naenda hivi nafaa kuwa kwa hii njia. Bwana apewe sifa. Lakini wakati unakutana ule ufalme huwa unatafuta, huwa unaujoin haraka sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Mungu anatafuta mtu. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako Mungu anatafuta mtu
Mungu anatafuta mtu.
ako na hii character. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu ako na character, anatafuta mtu ako na character. Bwana apewe sifa.
Mungu anatafuta mtu ako na tabia.
Mtu ako honest, mtu ako contest, mtu ako available, mtu anapenda watu na mtu anapeana. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu huyo ndio Mungu mtu anatafuta. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati ulipoitwa na Mungu uko na hizo qualifications. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapokuwa unawakilisha hiyo ufalme, angalia ndani ya moyo wako kama you have those qualifications. Na kama uko na hizo qualifications, umepita mtihani number 1. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka tusomewe kitabu ya Ruth. Haleluya. Leo ni siku ya mama. Pastor, unaweza nisaidia na Ruth 1. Tusome about Ruth. Bwana apewe sifa.
Amen. Kitabu cha Ruth.
Kitabu ya Ruth imeshikana na Ruth 1.
Ruth 1.
Soma tu 1. Soma 1 had almost 6 hapo.
Nasema hivi: Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, ndio. Ikawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu wa Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Mstari wa pili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni, Waefrathi wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu, wakakaa huko. Mstari wa tatu. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Mstari wa nne. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Ruth. Wakakaa huko yapata miaka 10. Mstari wa tano. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Naomi na wakweze wa Moabi. Mstari wa sita. Ndipo ilipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabu. Maana huko katika nchi ya Moabu amesikia ya kwamba Bwana amewaajilia watu wake na kuwapa chakula.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna mtu alikuwa anaitwa Elimeleki. Bwana apewe sifa. Akakaa katika nchi yake kama venye umesikia, na akaona kumekuja njaa. Haleluya. Na akaamua kuhama na familia na bibi yake kwa sababu waliona walitorokea njaa. Bwana apewe sifa. Kama vile watu wengi huwa tunatoroka kwa ufalme wakati tunakuta mambo imekuwa magumu, kwa sababu alipoondoka akaenda akafikiria akifika mahali pale mambo yataenda sambamba. Bwana apewe sifa. Lakini walipofika pale Elimeleki hakukaa. Bwana apewe sifa, akaliaga dunia. Na wakati alipoaga dunia, Ruth alikuwa na vijana wawili, Mahloni na huyo Kilioni. Bwana apewe sifa. Wakati hao vijana walikuwa wanakuwa walioa mahali pale, na wakati waliooa mahali pale, nao ikafika mahali wakakufa. Bwana apewe sifa. Kama vile saa zingine tunatokanga katika ufalme ama mahali uliokokea ama mahali Mungu anafanya uwe hapo. Bwana apewe sifa. Na hakuna kitu cha hatari kama Mungu anasema ukue Christian Fellowship na wewe unahubiri Redeemed. Bwana apewe sifa. Ukiwa huko Mungu hakuwagi pamoja na wewe. Bwana apewe sifa. Kama amesema ukue sewage, haufai kuwa maji ya pili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vizuri hata unapo make decision, Sometimes kuuliza Mungu utapitia njia gani. Bwana apewe sifa. Usiwe unaenda unafanya kazi gumu sewage na unafaa kuwa maji ya pili. Bwana apewe sifa. Hivyo ndio nini Naomi na Elimeleki walifanya, wakahama wakitafuta ndio wasikufe juu ya njaa. Na mahali walikuwa wametoka kulikuwa na watu wengine, kwa hivyo ilikuwa tu ni uoga. Juu nchi mzima ingehama. Wakati walifika mahali pale, vijana wakaoa wasichana wawili, Orfa na Ruth. Bwana apewe sifa. Nataka kusema wakati walioa hawa wasichana nao bwana zao wakaaga. Haleluya. Ikafika mahali Naomi akarudi nyuma, akaambia, akaona sasa nimekosea. Praise God. Kwa sababu sifai hata kuwa hapa. I think sijui kama ni sauti ya Mungu alisikia ama yeye mwenyewe alijirealize. Unajua kuna kujirealize na kusikia sauti ya Mungu. Sijui alisikia gani. But akarudi akasema atarudi kwao. Akaona ni vizuri kurelease hawa wasichana wawili kwa sababu hawa wasichana hakuna siku watakuja, ni wadogo, hakuna siku watakuja mabwana. Bwana apewe sifa. Na wakati ukafika sasa, ikawa ni kuambia kwa heri, kuagana na hawa wasichana. Bwana apewe sifa. Wakati walikuwa wanaagana, Orfa akawaambia zile maneno aliwaambia, ati mimi hata nikipata mimba saa hizi hata huyo kijana hawezi kuwaoa. Bwana apewe sifa. Bado akawaambia maneno mazito ile itaguza mioyo yao ili kila mtu arudi kwao. Bwana apewe sifa. Lakini neno la Mungu pia pale linasemanga Ruth alikuwa ametoka mahali palikuwa panaombwa miungu. Praise God. I think wakati sasa ilifika wakati wa kuachana, Ruth Orfa akahug mama yake na akamwambia kwa heri. Haleluya. Naye Ruth akaona hapana, na wakalia sana. Akamwambia mimi sikuachi. Mimi sifanyi nini? Sikuachi. Mimi ningekuwa nimeenda. Haleluya. Mimi ningekuwa nimeenda juu unaona hata una mtoto mahali pale. Hakuna kitu uko nayo na huyu mtu hataoa. Bwana huyu hatazaa ati uolewe. But huyu akaangalia, I think alikuwa anaogopa miungu. Haleluya. Unajua saa zingine tukirudi kwa background mahali kama mimi wakati niliokoka, kuna mahali ulitolewa. Ukikumbuka kurudi hapa unaona hata afadhali mahali huko. Praise God. I think Ruth alikuwa amerealize Mungu wa Naomi. Haleluya. Mungu wa bwana yake, Mungu wa Elimeleki hata kama hayuko. Bwana apewe sifa. Hata kama wao wamekufa, kwetu kuna wa miungu. Haleluya. Kwa hivyo akaona kuliko arudi kwa miungu, wacha nikae nikiwa mjane. Bwana apewe sifa. Akaambia mama yake, mimi sikuachi. Hiyo ndio la kushangaza. Akamuuliza kwa nini? Akamwambia mimi watu wenyu watakuwa watu wangu. Haleluya. Mungu wako atakuwa Mungu wako. Kwa hivyo alikuwa amegundua Mungu wa Naomi yu hai. Bwana apewe sifa. Alikuwa amegundua Mungu wa mahali Ruth alikuwa ametoka, wa Naomi alikuwa ametoka yuko. Bwana apewe sifa. Na wakati walipokuwa pale wanabishana, Naomi akakosa neno la kusema. Na ikafika mahali ni lazima waandamane na Ruth. Bwana apewe sifa. Na hapa ndio nasema ni lazima ubadilishwe. Bwana apewe sifa. Mawazo yako ni lazima ibadilishwe. Si ati juu ulifika kwa hii ufalme haufai ni lazima ubadilishwe. Bwana apewe sifa. Ni lazima ubadilishwe mawazo. Ni lazima ubadilishwe na uwe mtu wa kupatikana katika ufalme. Kwa hivyo huyu msichana alijitolea, hakuna mahali hakuwa anapatikana. Bwana apewe sifa. Na akashika na akashika na akajua huku ndio kwao. Bwana apewe sifa. Wakati tulipoingia katika hii ufalme tulijishikia na ikakuwa ni yetu. Bwana apewe sifa. Siku nyingine nilikuwa nauliza mzee, kwa nini unahubiri kingdom? Na ni kuangalia sioni hiyo kingdom walking together with you. Bwana apewe sifa. Nikamwambia ukichambua kingdom, hata wewe ambia Mungu akupatie unabii wa kingdom. Bwana apewe sifa. Akaniuliza, Mama Kinyanjui unamaanisha nini? Nikamwambia mimi kama nahubiri faith na ninasikiza pastor na wengine, hata mimi Mungu mwenyewe anijulishe faith ni nini. Bwana apewe sifa. I think nikisikia kutoka kwake itakuwa more better kuliko kusikia kwa watu wengine. Bwana apewe sifa. Ruth akajua mimi nitang'ang'ana na huyu mama hadi nijue amebeba nini. Bwana apewe sifa. Akashikilia Naomi, akamshikilia hadi wakafika kwao. Bwana apewe sifa. Walipofika kwao akasema abadilishwe jina. Bwana apewe sifa. Asiitwe Naomi, aitwe Mara. Bwana apewe sifa. Ati kwa sababu ameona mambo mingi. Ushuhuda yake naye Naomi ni ati ameona mambo mingi. Haleluya. Kuna watu tumebeba ushuhuda ya yale mambo tuliacha. Na neno la Mungu linasema forget the former things. Haleluya. But we are still tunapeana testimony Former things. Bwana apewe sifa. Kuna wakati mimi mtu mwingine alikuwa anatoa ushuhuda moja, nikamuuliza, na hii ushuhuda yako si Mungu akutendee jambo lingine? Haleluya. Ama mahali nilitoka nilikuwa nakunywa bangi, hiyo itusaidii kwa wakati huu. Haleluya. Inasaidia watu wenye wako kwa dunia, lakini hapa we want to see God walking together with you. Haleluya. Kama wewe ni kijana, jiachilie kwa Mungu. Kama wewe ni mzee, jiachilie kwa Mungu. Kama wewe ni mama, jiachilie kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Anza kufanya research ya hii ufalme uliitiwa. Haleluya. Inakupeleka wapi? Kuwa mama wa imani. Bwana apewe sifa. Mimi nitashikilia hapa liwe na likose. Bwana apewe sifa. Ruth akajua ni kuchambua. Haleluya. I think hata huyu mama akienda kuoga alikuwa anasimama hapo, kwa sababu alikuwa anataka kujua hii ufalme iko na huyu mama iko na nini. Bwana apewe sifa. Na ukisikia mtu alikuwa ametoka mahali kuna miungu, ni mahali kunaombwa masanamu, mang'ombe na nini. Haleluya. Lakini huko amekuta hata kama watu wamefiwa, kuna mambo iko. Haleluya. Kwa sababu hata kama uko na shida, mtu wa Mungu, kuna mambo tu inaonekananga wewe ni mtu wa Mungu. Kuna mambo, kuna ushuhuda fulani inakuanga ndani yako, hauwezi isha kabisa, hauwezi kufa. Haleluya. Hata wakikufa na weke msalaba, waambie wasiende sana juu utafufuka. Haleluya. Watakuona kama umeamuka. Haleluya. Unajua mahali hii dunia tunaishi, hata kuna mtu ukuua. Kulingana na vile niliona mama Kinyanjui amekonda, huyo mama anaenda kaburini. Hatumpatie tu hii mwaka, ikifika mwezi wa 6 hayuko, but nitasimama. Haleluya. Usifurahi sana kwa sababu nitastand. Bwana apewe sifa. Ruth akawa anafanya research. Haleluya. Na akajua Naomi kuna kitu amebeba. Akajua sasa wakati walifika mahali walikuwa wanaenda, walifika kulikuwa kunaitwaje? Bwana apewe sifa. Wakati walifika akasema abadilishwe jina aitwe Mara. Naye Ruth hakufuatilia hayo. Akaanza kutaka kujua mimi nitafanya kazi gani mahali pale. Bwana apewe sifa. Naye Ruth, kuna mahali Bible inasema, sitaki kusoma ati yote nimefuatanisha. Inasema akamuombea akapata kibali ya kurokota migani. Akaanza kurokota. Bwana apewe sifa. Na mbele ya Boaz. Bwana apewe sifa. Na huyu mama akakuwa anafanya kazi yake na bidii. Haleluya. Hadi Boaz akasema mumuachie, saa zingine msirokote zote. Haleluya. Hata wewe kufuata Mungu, hata dunia inasema hapana, hapo hatufai kufika. Haleluya. Ni kwa mama Ima. Haleluya. Ni kwa mama Kinyanjui, msifike hapo sana, mumuachie. Haleluya. Na itafika hapo kulingana na vile tunatia bidii tutainuliwa. Bwana apewe sifa. Na Mungu naye alikuwa ameangalia roho ya Ruth. Bwana apewe sifa. Na ndio unasikia honest na ukue available. Bwana apewe sifa. Na mtu anapenda watu kama uko kwa hii ufalme, na mtu wa kupeana. Bwana apewe sifa. Ruth kwa hivyo alikuwa amebadilishwa. Haleluya. Kwa sababu story ya Ruth ya Orfa iliishia tu mahali waliachana. Bwana apewe sifa. Hata kwa Bible hatujuagi alienda wapi kutoka that time. Lakini Ruth Biblia inaenda kuelezea. Bwana apewe sifa. Na kuna watu Mungu amekuwa akiongea kwa saa zile Mungu anataka kukubadilisha. Bwana apewe sifa. Ni lazima akujulishe. Haleluya. Wakati Mungu anataka kubadilisha moyo wako ni lazima akuongeleshe. Bwana apewe sifa. Wakati Mungu anataka kukufanyia kitu ni lazima akuongeleshe. Bwana apewe sifa. Tunapoangalia mtu kama Gideon, haleluya. Gideon na yeye Mungu alikuwa anamtafuta. Bwana apewe sifa. Wakati wanajificha, haleluya, kwa sababu ati kuna vita. Bwana apewe sifa. Naye malaika anatokea Gideon, haleluya, kumwambia wewe Gideon, nimekuita. Bwana apewe sifa. Na wewe ndio utapigania Israeli, haleluya. Kwa hivyo kila mtu ana jukumu lake, haleluya. Kila mtu ako na kusimama kwa mwanya. Bwana apewe sifa. Saa zile unatorokea kanisa ama saa zile unatorokea mchungaji, wewe ndio Mungu anatafuta. Haleluya. Hako na wale, hako na shida na wale wako na commitment, ako na shida na wewe unapotea. Bwana apewe sifa. Angalia mtu kama Jona ati anapanda meli aende Nineve. Bwana apewe sifa. Mungu na yeye anatafuta huyu anatoroka. Bwana apewe sifa. Wewe unajidharau. Haleluya. Wakati Gideon alipoitwa alianza kuambia Mungu, kwetu ni maskini. Haleluya. Na kwetu mimi ndio mdogo. Akawa na jambo la kukumbusha Mungu. Bwana apewe sifa. Ati sasa Mungu aone sympathy, Mungu aone huruma. Bwana apewe sifa. Lakini Ruth Hakuna mahali anasikika akisema ati nataka hii. Bwana apewe sifa. Kwa sababu yeye alikuwa amejijua. Bwana apewe sifa. Lakini wengine katika ufalme hatujijui. Haleluya. Wengine katika ufalme tunaogopa. Haleluya. Tunatoa visababu za kuambia Mungu ati mimi kwetu Mungu, mimi na venye unaniona niko na watoto wadogo. Mimi nakumbuka one day wakati pastor tulishikana tukianza hapa, nilikuwa na watoto wadogo sana. Bwana apewe sifa. Saizi mimi ni mvivu. By saa 2 nilikuwa nimefika church na pale chini na niko na watoto wadogo. Haleluya. Na nilikuwa nafundisha Sunday school na ninaibisha praise and worship na natangaza matangazo na ninarudi nyumbani. Bwana apewe sifa. Lakini siku ya leo utakuta mama na mzee wameshikilia mtoto wa miezi 6, hawaezi enda kanisani. Haleluya. Hawawezi hata kuwa na commitment kwa sababu wako na mtoto. Bwana apewe sifa. Na mimi wakati ule hata ndio nilikuwa nakumbuka Mungu alikuwa anapelekana na mimi. Haleluya. Saa hizi nimekuwa mzembe. Haleluya. Sikuwa nakumbuka ati niko na watoto. Hao watoto walikuwa nasafiri. Na nilikuwa nimetoka Umoja navaa viatu za juzi naingililia chini. Nikifika Baraka Center natoa, nikifika kanisani navaa. Bwana apewe sifa. Ilikuwa ni hard time, lakini nilikuwa napelekana na Mungu wangu vizuri. Bwana apewe sifa. Watu wa Mungu tukose visababu. Bwana apewe sifa. Kama venye Ruth hakupata kisababu cha kuambia Mungu ati mzee amekufa, huyu mama ni mzee, hakupata kisababu. Bwana apewe sifa. Lakini tunaona mtu kama Gideon anapata sababu ya kuambia Mungu ati mimi kwetu ni maskini, mimi ndio mdogo, sasa Mungu afanye. Ndio mimi ni maskini, Mungu afanye, na wewe ndio anaona. Kwa hivyo alikuwa na qualities, alikuwa na tabia, character. Bwana apewe sifa. Alikuwa na character zile Mungu anatafuta. Bwana apewe sifa. Zile tulitaja pale mbeleni, honest, contest and available. Bwana apewe sifa. Lakini yeye ajiamini. Haleluya. Kuwa mtu wa kujiamini katika hii ufalme. Bwana apewe sifa. Kuwa mtu wa kujijua katika hii ufalme. Kuwa mtu wa kuelewa uko katika ufalme gani. Bwana apewe sifa. Juu hata watu wengine tuko hapa saa hii hatujui tuko katika ufalme gani. Mimi naonanga watu kwa hii klabu iko hapa, mtu akisikia wimbo unaona anasokota tu kichwa, unauliza na ule ndugu. Zinasikiaga ni ndugu na ni pastor, lakini kawimbo tu kanampeleka, unashindwa he. Dada. Haleluya. Na tuko kwa ufalme mmoja. Bwana apewe sifa. Hii barabara unajua wokovu sana. Nitakuandikia ukitaka nikuandikie. Bwana apewe sifa. Mwingine unakuta ni mama alijifundisha ama mzee. Ati mtu akikuja kwake usikubali kwako upewe story na mtu ile amekuja nayo. Bwana apewe sifa. Mpe zako zile wewe unataka, na akizidi toka uende. Haleluya. Kitambo nilikuwa naona ni ngumu kufukuza, lakini siku hizi nakwambiaga wewe tuonane. Haleluya. Na sasa hivyo ndio Gideon anaweza kupeana. Bwana apewe sifa. Alafu ikafika mahali malaika wa Mungu akamwambia, wewe ndio utaokoa Israeli. Huyo mtu alikuwa na huzuni. Huyo mtu alikuwa anashindwa itakuwaje? Kwa sababu mimi ndio Mungu anataka. Bwana apewe sifa. Na yeye Gideon juu alikuwa na qualities zile Mungu alikuwa anataka, akateketeza miungu. Bwana apewe sifa. Akateketeza miungu za adui zao. Haleluya. Na wakati alipoteketeza, alikuteketeza mchana. Haleluya. Kwa hivyo kuna mambo hatufai kufanya kwa mwangaza kama wajua Mungu. Bwana apewe sifa. Ni lazima tuingie kwa magoti usiku na mchana na tufanye yale. Bwana apewe sifa. Gideon akateketeza madhabahu. Alipoteketeza, watu wakaanza kuchukuza nani aliteketeza haya madhabahu. Na ikasemekana Gideon ndiye aliteketeza madhabahu. Wakati walikuta baba yake, aliwaambia hivi, na huyo Mungu wenu si ajitetee. Haleluya. Na Mungu ikaonekana ukweli alikuwa anamtafuta Gideon. Bwana apewe sifa. Na akaweza kuokoa nini? Kuokoa nchi yake. Bwana apewe sifa. Akaenda hivyo na hadi ikafika mwisho. Bwana apewe sifa. Tunaporudi upande huu mwingine wa Ruth, Bwana apewe sifa. Ruth akaendelea, akaendelea, akaendelea kurokota hadi ikafika mahali akapata kibali mbele ya Boaz. Bwana apewe sifa. Na wakati alipopata kibali ikafika mahali hadi sasa ikaonekana amekuwa dada mzuri. Haleluya. Hata sisi Mungu atusaidie tukue watu wazuri. Hata ushuhuda inatolewa na majirani zetu. Bwana apewe sifa. Nitasema kama venye pastor alikuwa anasema, hii si wakati wa kuangalia neighbor anasema nini. Ati wamama walikaa hapo wakanisengenya ati sasa mimi nilie. Unaweza kuta ati mimi nikilia nilisengenywa kweli? Mimi siwezi lia.
Hata siwezi kakuuliza, hata siwezi kakunyamazia, hata ndio nazidi kukua best yako. Ukifikiria ati naisha, mimi na make sure kwanza wewe unanisengenya ndio best. Na ukikuwa best nakwambia utanifuata hata kanisani. Ogopa sana kunisengenya. Bwana apewe sifa. Ninaambiwa na pastor inaitwa spiritual maturity. Bwana apewe sifa. Mimi ukinisengenya, let me tell you, hata utakuwa unakuja kwangu unaosha vyombo, usiwahi. Kwa sababu nakufuatanga sana na nakwambia najua unanisengenya, lakini nakwambia hivi mama nani, ni lazima ubadilike. Haleluya. Na utawaona hapa mtu akinisengenya anakuja kanisani. Ukiongea zangu unakuja kanisani. Na ukifika kanisani uliza baba Kenya juu, nakwambia wewe si uende uimbe pale mbele na ninaona uko na kibali. Wewe si ufanye hivi, sioshe vyombo. Haleluya. Nitakufanya rafiki. Na ndio unijoin katika ile ufalme niko. Bwana apewe sifa. Hata last year nimekuwa na wamama wanajaa kwangu na wahubiria nikiwaombea. Lakini sikuwa nabii. Haleluya. Nakuja juu nimeokoka, sitaki na sina neno. That time hata sina neno ya kukuambia, lakini naona sasa hapa ni maombi. Hii hata baba Kenjo akaniuliza, mama Kenjo anakuja kufanya nini hata utafungua kazi? Ni kuwaombea mashida ziishe. Alafu wanijoin. Haleluya. Juu nisipofanya hivyo watanivuta. Juu mtu akiwa juu na wewe uko hapa chini, mkivutana nani ataanguka haraka? Si ndio uko juu? Kwa hivyo ni lazima uchunge sana, ujue wewe tutapandaje kwa mabati sisi wote, tutafute ngazi. Bwana apewe sifa. Ruth akaendelea na hiyo, akaendelea na mwito, akarokota ngano, akarokota, akapata kibali hadi dakika ya mwisho akaolewa na Boaz. Bwana apewe sifa. Akakuwa yeye ndiye kusema mahali pale. Bwana apewe sifa. Walipokaa pale, sitaki kukaa sana juu hata nguvu ya kusimama sina mingi. Bwana apewe sifa. Sina hiyo nguvu, lakini nashukuru Mungu ameniwezesha. Wakati alipofika mahali pale akaolewa na Boaz. Haleluya. Ukoo ya Naomi silirudi. Haleluya. Hivyo ndio tutarudisha watu kwa Mungu. Haleluya. Tutafanya mambo signs and wonders. Haleluya. Tutakuwa wamama wa signs and wonders. Haleluya. Tunaenda na Isaiah 18 verse 8. I, behold, I and the children that the Lord has given me, we are for signs and wonders. Haleluya. Na ndipo nimesema hata mtoto wako akijaribu kuvuta bangi hawezi, because we are for signs and wonders. Haleluya. Watu wanashindwa, tunaendanga music lakini ujamaa ananga moral. Sisi tuna moral lakini ananga moral. Hata anamwambia tia moral, kudansi unajua lakini una moral, because we are for signs and wonders. Akisikia gospel anakachukua. Haleluya. Anamwambia na jamaa unashika na gospel lakini secular inakukataa, kwa sababu we are for signs and wonders. Haleluya. Watoto wetu watasoma with the signs and wonders. Haleluya. Tukifuata Mungu. Haleluya. Sasa nataka kusema nini? Wakati alipoolewa wakapata mtoto. Haleluya. Na kupitia Ruth, sitaki kuenda sana, nimesema sina nguvu kwenda sana. Hapo ndio tumetoa ukoo wa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Kupitia Ruth, kama Ruth angerudi kwao hatungekuwa na Yesu. Maisha ingeishia hapo, sijui tungefanyaje sasa, kwa sababu hatujui angepatikana wapi. Bwana apewe sifa. Huko mwisho inasema, sitaki kushinda nikisoma, hebu nisomewe hapo mwisho venye walipata watoto ndio muone venye Yesu alipatikana. 4 and verse, tuanze hapo 13.
4:13, eh?
Yeah.
Kwa hiyo Boazi akamchukua Ruth akawa mke wake. Mwenyezi Mungu alimjalia Ruthu, naye akachukua mimba, akajifungua mtoto wa kiume. Ndipo wanawake wa mji huo wakamwambia Naomi, atukuzwe Mwenyezi Mungu ambaye hakukuacha leo bila kuwa na jamaa aliye karibu wa kukutunza, naye awe mwenye sifa kubwa katika Israeli. Yeye atakurudishia uhai wako na atakutunza katika uzee wako, maana mkwe wako anayekupenda ambaye ana thamani kubwa kubwa zaidi kwako kuliko watoto wa kiume saba ndio amezaa. Basi Naomi akamchukua mtoto huyo akamweka kifuani mwake na kumuleta.
Wanawake majirani walimuita mtoto huyo Obedi, akisema, mtoto amezaliwa kwa Naomi. Hatimaye Obedi akamzaa Yesi alimzaa Daudi. Niendelee. Na hivyo ndivyo vizazi vya Peresi. Peresi alimzaa Hezroni, Hezroni akamzaa Rami, Rami akamzaa Abinadabu, Abinadabu akamzaa Nahason, Nahason akamzaa Solomoni, Solomoni akamzaa Boazu, Boazu akamzaa Obedi, Obedi akamzaa Yesi, na Yesi akamzaa Daudi.
Haleluya. Si tunaitwa ukoo wa Daudi. Si tunajitanga nyumba ya Daudi. Tulitoka katika Ruth. Bwana apewe sifa. Kuvumilia kwa huyo mwanamke, kuwa na qualities, Bwana apewe sifa, ikafanya tukapata Yesu Kristo. Haleluya. Wakati wewe umekataa kufanya jambo ama umequit, umeondoka, Bwana apewe sifa. Labda wewe ndio ungetuletea kitu fulani na umeshaenda, si tumeisha? Kwa hivyo ningeomba kila mmoja wetu, Bwana apewe sifa, tushikilie, kila mtu akimbilie laini yako. Kama wewe ni mwimbaji, kimbilia. Haleluya. Kama wewe ni mtangazi, kimbilia laini yako. Kama wewe ni mchungaji, kimbilia laini yako. Haleluya. Na hili kanisa halitakuwa hivi. Haleluya. Hili kanisa litakuwa kubwa, kwa sababu kila mtu anajua asubuhi nikikuja hapa mimi sishindagi ati nikiiba, mimi naombeanga kanisa. Nikifika mahali hapa mimi ni kigosho. Nikifika mahali hapa mimi ni nani? Ukijua laini yako, haleluya, kanisa la Mungu litapanuka, kwa sababu nyumba ya Mungu iko na zinaitagwaje? Iko na mingi. Si ndio? Kuna vipawa mingi, wengine ni miti, wengine ni mikono ya Mungu. Kama mkono wa Mungu ukikaa pale ukisikia maiki unasema nitanunua, haleluya. Ukimtua mwingine na yeye akisikia nyumba itajengwa kesho ameshafika hapa mapema. Bwana apewe sifa. Mwingine anafika kwa ushirika, anaanzisha. Haleluya. Tusigojeane. Tusigojeane. Bwana apewe sifa. Kama wewe ni mwalimu wa Sunday school, kimbilia kwa laini yako. Fika saa 2 fundisha watoto. Ufalme itapanuka. Bwana apewe sifa. Mungu awabariki. Nashukuru Mungu kwa kunipa nguvu kusimama hiyo masaa. Nasema Mungu ni mkuu. Bwana apewe sifa. Tubadilishwe mawazo. Haleluya. Tujue sisi ni kina nani. Haleluya. Na tukishajua hivyo kila mtu atakimbilia laini yako. Mungu awabariki na Mungu atendee mema. Amen.
Oh, asante sana. Asante sana. Tumpigie makofi. Thank you so much. Mungu akubariki sana. Aliye na masikio vile nini? Roho anaambia kanisa na vile neno la Mungu linasema. Tumezungumziwa kuhusu Abimeleki na mkewe Naomi, wale walitoka kwao wakakimbia katika nchi ya wenyewe. Walikuwa wanakimbia njaa kwao, na tunaona ya kwamba wakati walitoka wakakimbia katika nchi ya wenyewe, walienda mume akakufia huko, vijana wakakufia huko. Lakini tunaona ya kwamba hata kama walikufia huko na walikuwa wameoa wanawake wa nchi nyingine na wa kabila ingine, tumeelezewa ya kwamba vile Ruthu alikataa kuachwa mahali pale na akaweza kumfuata mke naitwa nani? Mama mkwe. Ya, hiyo ndio Kiswahili. Wakaweza kufuata mama mkwe na ili wakaweze kuandamana kurudi katika nchi yao. Praise the name of the Lord. Na ni ya kwamba wakati alifika mahali pale, kile tumeambiwa ni ya kwamba alikubali kupokea Mungu wa akina Naomi akawa Mungu wao. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo aliacha miungu yao, akaacha mambo ya kwao, akaacha mambo yale yalikuwa yanatendeka na yanafanyika mahali pale, akaingia katika Mungu wa ukweli, Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, akaweza kuwa mmoja wao, na kwa sababu ya kukubali kubadilishwa, to be kubali kubadilishwa. Na kama vile mgeni wetu ametuambia ya kwamba wakati ulifuka ukaingia katika ufalme uliingia, you must be, ni lazima ukubali kubadilishwa. Kwa hivyo wakati ulitoka na wakati nilitoka katika ule ufalme wa shetani, Ufalme hakuna mtu alikuwa ananiuliza kile ninafanya, maana nilikuwa nifanye hivyo ili niweze kufurahisha mwenye ule ufalme. Wakati ulibadilishwa ukaingia katika ufalme huu mwingine, you must to change. Hello? Ni lazima ufanye nini? Ubadilike. Na ndio tumesomewa tukaona ya kwamba ni lazima uachane na maovu. Maana katika nchi tulikuwa tunafanya maovu. Praise the name of the Lord. Lakini wakati tuliingia in the kingdom of God, tunahitajika kufanya na kufuata kanuni na desturi za ufalme ule tumeingia, kama vile naye Ruth aliweza kuhama katika nchi yao akakuja katika nchi ya kina Naomi na akaweza kuchukua kanuni na tabia na utamaduni wa wale watu mpaka akamzaa Obedi, naye Obedi akaendesha ule uzao mpaka Daudi akapatikana. Praise the name of the Lord. Na baada ya hiyo Daudi kupatikana, naye Daudi akaendesha ule uzao mpaka Yesu mwenyewe akafanya nini? Akaweza kupatikana. Jiulize wewe, umekubali kuhamishwa na kuacha yale, ama hata wakati umetembea bado unakumbuka katika nchi ya Moabi mahali ulitoka? Kana imeta bũrũri ũrĩkũ? Mzee Ndung'u. Nchi ya Wamoabi, mahali kulikuwa kunaabudiwa miungu. Miungu ilikuwa inachinjiwa nyama za watu. Miungu ilikuwa inachinjiwa nyama za watu. Nafikiri niwahi kufundisha mambo kama hayo hapa. Tukaona vile hiyo miungu ilikuwa inadai na yale mambo madhabahu ilikuwa inafanyiwa ili ikaweze kukubalika. Lakini Ruth aliachana na hao akajiunga na hii na utamaduni wa hawa Wayahudi na akaweza kutembea kama wao. Praise the name of the Lord. Let us tukaweze kubadilishwa. I think hiyo ndio neno la siku ya leo tumeletewa na wamama. Watu wakubali kufanya nini? Kubadilika. Praise the name of the Lord. Na kama vile amesema, akiwa na mtoto mdogo na watoto wadogo alikuwa anaitia kanisani mapema, lakini sasa amesema amekuwa nini? Msembe. Anaitia saa ngapi? Saa 4, saa 5, hata saa 6 ikielekea anaweza kufanya nini? Kiugo gitemaga na miena ĩrĩ kĩhana njora. Inakata pande zote, ikapata pande zote kuwili. Kwa hivyo tukibadilika, praise the name of the Lord. Ndĩrakinya mĩena yerĩ, gĩkĩ gĩtirĩ tha, hakina huruma. Ama ni nani amesema? Si Roho Mtakatifu sasa amemsaidia aseme hivyo ya kwamba nilikuwa na yenyewe ilikuwa namna hiyo. Mama Kinyashi amesema tumetoka mbali na mahali tumefika, tunasema Jehova ako pamoja nasi na sisi. Watu wameinuka, unasikia huyo hii hakuna kwani tunaenda kwako? Kama ni kwako funga mdomo tusiingie. Lakini injili itaendelea, maana mahali tunaenda sisi tulikubali kubadilishwa, liwe liwalo. Wakati nitafika kwa Baba nione kuna watu 5, 10 nimeishi na wao na wameingia, it is my joy. Praise the name of the Lord. Najua niliangalia hii Twitter, hii mitandao iko na mambo mingi. Juzi nikaangalia mwingine amekuja tu juzi juzi, na wenyewe dini imejaa, iko na karibu almost 1,000 people. Lakini ukimsikia kwa mtandao nasikia ana entertain na anasema ya kwamba hili kanisa langu, kanitha wao, kanitha wao, uyu kanitha wakwa, ona mũirĩtu angĩgoka na ihu, ona ũkĩaciarĩre gũkũ, ndirĩ hingo ngamwĩra nĩekĩte ũru oime. Hiyo ni nini unasema? Nao kwa sababu wamefanana na yeye na yeye amefanana na wao, wanasimama wote wanapiga mako. Praise the name of God. Na hii mitandao mtu akiongea ajaribu sana kuona kama vile naongea hapa, nasikia kuna YouTube, si ni Facebook iko hapa, ine zote mbili zinachukua live. Kwa hiyo ukiongea be very careful kile unafanya nini. Unaona ameongea na amesema hivyo. Na amesema sasa kila mtu akuje vile alivyo, hakuna mtu atakuuliza. Kwa hivyo wale vijana Wameenda mahali pale wakiwa wenye haki, wakiwa watakatifu, wakipatana na vinyangalika zingine pale, na kwa sababu kiongozi amesimama amesema namna hiyo, hao watu watapotea katika njia. Praise the name of the Lord. Lakini tumeona the principle, kanuni moja ya kufanya wewe na mimi tuingie katika ufalme wa Mungu is righteousness. Ũthingu noguo gatũma tuingĩre kwa Ngai, ti kũruta gwaku. Mwathani agocwo. Si ati uende ununue kitu kama hii utuletee, hata ununue sasa ile ya bei kali utuletee, na wewe ukuje hapa ufanye mambo vile unataka. Ndũthiĩ na indo ciaku ona gũtarĩ kĩndũ gũkĩhunjia. Mũthee Ndũng'ũ ngana gĩtingĩiguĩka ingĩhunjia ũguo ndiraiguo without this one. Si bado injili itafanya nini? Na tuambie watu ukweli wa neno la Mungu. That is why Paul akamwambia Timotheo, hubiri hii injili bila uoga, in season and out of season, wakati unaofaa na hata wakati haufai, preach the sound doctrine. Praise the name of the Lord. Twaririe andũ ũguo, tumaririe kiugo kĩa Ngai, kile kitafanya siku ya kesho, siku moja tuweze kufurahi pamoja na Mungu tukiwa katika ufalme wake. Praise the name of the Lord. Na that is why Yesu akasema ya kwamba mahali watu wawili ama watatu wataunganika kwa ajili yangu. No ti ũndũ wa nda ciao, ti ũndũ wa gũtwara makari mekĩ, ti ũndũ wa magweta kĩ. Maana nowadays mchungaji, watu wanatafuta the fame. That is the problem we have. Maana watu wametoka katika neno la Mungu wakitafuta majina makubwa makubwa na vile wanaweza kuonekana. Na that is why tumeambiwa siku ya leo ni vyema tubadili, maana wale wamebadilishwa wanahubiri injili ya kupeleka watu mbinguni. Maana hapa tuko hapa vile tuliona asubuhi kwa muda mfupi sana. Maana hata kama utakaa miaka 200, historia yako, ideolojia yako ikiandikwa itasemekana alizaliwa mwaka fulani, akasoma wakati fulani, akaweka biashara mwaka fulani, akazaa fulani, lakini hizo siku zote zinafanya nini? Zinahesabika, na amekufa na miaka fulani. Lakini Biblia inasema mahali tunaenda, mahali Gĩkũyũ kiugaga nĩ mĩndĩ na mĩndĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ni milele na milele, ni siku hazitafanya nini? Kwa hivyo kama ulipoteza watu wa Mungu, na ndio tuliona Jumapili nyingine tukijifundisha hapa, kuna watu watasema Bwana Bwana, nilikuwa ninahubiri, nilikuwa nafanya miujiza, nilikuwa ninafanya hapa, lakini Yesu awaambie enda, siwajui, mkamtumikia mwenye mlikuwa mnafanya nini? Mnatumikia. Rĩu gũkũ andũ matirienda mũno tondũ rĩu ndũgwĩka vituko na sarakasi nĩgetha makũhe mũtu. Niĩ Ngai ndaheaga mũtu wa kũigana. Praise the name of the Lord. Ngai ndaheaga mũtu wa kũigana. Praise the name of the Lord. Na Mungu akikuita katika kazi yake, ukikubali, Mungu anajua njia zako za kutembea na wewe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tusipake neno la Mungu, tusipake kanisa la Mungu matope ili tuweze kufika mahali tunataka. Nilishangaa sana. So mchungaji huyo mtu ana entertain nini? Kusema sasa hata ukikuja mlale huko, muwe na mpeane mimba, fanye nini? Nyinyi ukujeni fanye nini? Nitauliza wazee wa kanisa, wazee wa kanisa ndio wanafaa kuwa answerable. Hiyo maneno ikifanyika, ili nani ame entertain? Athuri a kanitha mathi kũmaigĩrĩra mĩrigo ĩrĩkũ? You are there, I'm here to entertain. Na nikionyesha ya kwamba ukifanya vile unataka hakuna, nakuja kukuuliza nini? Hakuna. Maana mimi nimesimama hapa na nikaonyesha watu. Lakini wacheni tutafute tuwe watu wamebadilishwa kama vile Ruth aliweza kufika mahali pale akaweza kubadilika, akapata watu wale wanaabudu Mungu wa kweli, naye akaingia kuabudu Mungu wa kweli, na mpaka Mungu akajidhihirisha na akajionyeshana katika maisha yake. Praise the name of the Lord. Kuna Mungu anakuja kujidhihirisha na kujionyeshana katika maisha yako ukikaa katika njia ya haki Katika njia ya utakatifu na katika njia ya kumcha Mungu. Si ndio umetuambia? Gwĩtigĩra kĩ? Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo. Eh? Mzee Numu, kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo ni kumcha Mungu. Hiyo tu. Kwa hiyo watu wakikaa maisha ya kumcha Mungu, basi ni lazima Mungu atawapeleka mbali. Mungu awabariki sana na Mungu atutendee mema kwa sababu ya hiyo neno la siku ya leo. Asanteni sana wa mama. Siku ya leo ilikuwa ni siku yenu, na aliye na masikio amesikia vile tumefanya nini. Tumeambiwa tunaweza kuomba na ili tukaweze kumalisha ibada yetu, na kutoka hapo tuulizane 1 2 3 kwa sababu ya kanisa letu la Manyatta, na ili tukaweze kusikia watasema namna gani. Wacheni tuombe. Takatifu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, na kutukuza na ninakuinua mchana wa siku ya leo. Ni asante kwa sababu umekuwa mwema na umekuwa mwaminifu. Tangia tulipoingia mahali hapa Bwana, tumehisi na tumepata nguvu zako. Ni asante kwa sababu ya kunena pamoja nasi tangia asubuhi Bwana mpaka mchana wa siku ya leo, ya kwamba tukaweze kukubali kuweza kubadilishwa Bwana wa mabwana, na kukubali kubadilika katika maisha yetu ya sasa Bwana, kwa sababu huu wakati tunaishi katika wakati wa hatari, na wale Jehova Mungu wa Israeli wanakutamani na wanakutegemea Bwana, wale wanakufanya kuwa Mungu wao na kuwa kimbilio lao, na wanakucha mtakatifu wa Israeli usiku na mchana. Mkono wako utaweza kuandamana na kuwa pamoja na wao. Ninakutukuza na nakuinua Jehova, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, mtakatifu wa Israeli. Baba wa mbinguni, ni asante kwa sababu ya kila kitu na kila jambo tumefanya Bwana, kandi na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninawainua hawa ndugu zangu na dada zangu na watoto wetu, tumeunganika mahali hapa siku ya leo Baba, mikononi mwako mtakatifu wa Israeli. Unajua kila mmoja kwa jina lake Jehova Mungu wa Israeli, unajua kila mmoja Bwana na hitaji la moyo wake Jehova Mungu, unajua kila mmoja Bwana na yale anahitaji umtendee mtakatifu wa Israeli. Na ndiposa mchana wa siku ya leo ninaachilia nguvu zako Bwana, ninaachilia mkono wako Jehova juu ya kila mmoja wetu mtakatifu wa Israeli, ukakutana na mahitaji ya mioyo yetu Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wale hawana amani Bwana, ninaomba ukashukisha amani yako Jehova katika maisha yao, katika nyumba zao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wale wanahitaji Bwana wa mabwana fedha za kupeleka watoto wao mashuleni Bwana, ukaweze kutenda katika ulimwengu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wale katika nyumba zao Bwana hakuna kile wanahitaji Jehova Mungu, ninaomba ukawatangulie Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunainukia kila roho Bwana inaweza kuwa kinyume na maisha ya watumishi wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba neema yako Bwana ikaweze kuwa juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Zaidi ya hiyo yote Bwana, tunakabidhi wiki hii mikononi mwako Jehova. Tutakapokuwa tunatoka Bwana, wengine wakielekea kazini, wengine wakielekea biasharani, wengine wakielekea mahali Bwana wa mabwana wanapata riziki ya kila siku, ninaomba mkono wako Jehova Mungu ukaweze kuwa juu ya kila mmoja wetu. Tunajua wengine watafanya kazi Bwana na vitu zinaweza kuwadhuru, wengine watatembea na magari Bwana inaweza kuwadhuru Bwana, wengine watafanya biashara Bwana na vitu vinaweza kuwakata mikono, lakini nakuomba mchana wa siku ya leo ukakumbuke kila mmoja Bwana ameingia mahali hapa Jehova Mungu, ukamulinda na maovu yote na mipango yote ya kuzimu.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, neema yako ikatosha kila mmoja wetu na mkono wako ukaandamana pamoja nasi. Pokea sifa, utukufu na hata heshima Bwana. Ninakabidhi watoto wetu pia mikononi mwako Bwana, wale wanaenda day school kila siku Bwana, ninawaweka mikononi mwako Jehova, watokapo katika manyumba zetu Bwana, wakienda na wakiwa mashuleni Jehova, ukaweze kuwalinda Bwana katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu aliye hai. Wale hatuko pamoja na wao wako katika mabweni Jehova Mungu wa Israeli, mahali wamepelekwa mashuleni Bwana, wanalala mahali pale Jehova Mungu, pia na wainua mikononi mwako Bwana, ukaweze kuwalinda usiku na mchana, neema yako ikaweze kuwatosha Jehova Mungu wa Israeli. Tabia mbaya za kuzimu Bwana zinaweza kuinuka juu ya maisha yao. We cancel them, O Jehovah God, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Tunaficha watoto wetu Bwana chini ya damu ya mwana Yesu Kristo na kuinua madhabahu yako juu ya maisha yao, ya kwamba hawatapata tabia mbaya Bwana kupitia kwa wengine wameunganika na wao, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ukawafunika na damu yako Yesu, ukawalinda wanapotoka na wanaporudi Bwana, neema yako ikaweze kuwatosha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapoenda kuondoka Bwana, andamana na uwe pamoja nasi, neema yako ikatutosha Bwana, mkono wako ukawa pamoja nasi. Takapokutana Jehova Mjire siku ya Jumapili kama leo, kwa ibada kama ya siku ya leo, tutalisifu na hata kuliinua jina lako. Pokea sifa Bwana, utukufu na hata heshima, na ni katika jina lake Yesu aliye Bwana na Mkombozi tumeomba na hata kuamini. Naye neema ya Mungu Baba ipitao neema zote za mwanadamu, naomba ya kwamba ikaweze kuwa pamoja nanyi mioyoni mwenu na hata mawazoni mwenu. Naomba ya kwamba mtakapokuwa mnatoka na hata mnaporudi, neema yake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ikaweze kuwatosha katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa zote tuseme, and now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Tupigie Bwana makofi. Thank you so much. Mungu aweze kuwabariki.